Now, today as we focus for, and of course the theme African, African, African all the way, mine had to have it.
Yeah. I know, I was just yani, but wewe na African everywhere, it's high time we accept because hey, clearly.
I forced it until it was done. African, we represent Africa and we thank the Lord.
Mm.
Now,
Yeah.
kulikuwa kuna huyu mzee ambaye alikuwa ni mfanyi biashara na alikuwa mke wake ameaga, na wakati ambapo mke anaaga alimwacha na mtoto mmoja wa kike, binti mzuri tu. Kwa hiyo huyu jamaa ama huyu baba akawa anamlea binti yake huyu kwa malezi bora kimaadili na vitu vyote hivyo, na binti yake akasoma na hata akamaliza shule.
Okay.
Then akasema kabla labda ya kuweza kufikiria maisha yangu yatachukua mwelekeo gani, acha nimsaidie saidie baba katika biashara ambazo anazifanya. Na kama unavyojua ni kwamba biashara zinapanda shuka. Kwa hiyo biashara ya huyu mzee ikaanza kudidimia, ikawa sasa anapata hasara, faida ndio inaendelea kupungua.
Yeah.
So ikafika na mahali mzee akaona kulingana na vile ambavyo mambo yanakwenda hapa, mimi naelekea kufilisika. Kwa hiyo akatafuta mahali ambapo angeweza kukopeshwa pesa.
Uh-huh.
So akaenda kwa jamaa mmoja ambaye alikuwa anakopesha pesa katika lile eneo. Hakwenda kwenye benki, alienda kwa mtu, I think a Shylock yo.
Yeah.
So akaenda akamwambia, ndugu, nimekuja, I have this issue. But now this guy ambaye alikuwa anakopesha watu pesa alikuwa anajulikana ni mtu mwenye tamaa.
Uh-huh.
Ni wale watu wabaya, ni wale watu ambao wanatafuta weakness fulani kwa mtu so that they can take advantage of it.
Of it, yeah. So wrong.
Ni wale watu, na unajua kuna watu ambao wako hivyo, usipokuwa makini na hawa watu, wakigundua your weakness, they will take advantage of it fully and they are going to exploit you like you have never seen before.
Mm. Yeah. Fully. Yeah. True.
Lakini sasa huyu mzee alipoangalia vile alivyo akaona, nitamwendea tu kwani.
Mm. Yeah.
Na akawa amekubaliana na binti yake, akamwambia sasa vile ambavyo mambo yanavyokwenda na pale ambapo tumefika, hii biashara inaelekea kuanguka.
Mm.
Kwa hiyo yule jamaa ambaye ukopesha watu, hata kama ni mtu ambaye hana maadili, maybe tutakwenda tu atukopeshe, si tutarudisha biashara ikikuwa poa.
Yeah. Mm.
So wakaenda, akamwambia nao nimekuja and I have this and this problem, na nilikuwa nataka unikopeshe do. Ulipe after how long? Akamwambia maybe give me like 5 months, kwa sababu sasa hii biashara si poa.
Yeah.
Ukinipea miezi kama 5,
Biashara itakuwa imestabilize.
I'll be good. Akamwambia 5 months, okay, kiasi na faida ndo hii, sawa, tuandikiane.
Wakaandikiana.
Wakaandikiana. Na ikawa condition ni kwamba hakuna kupitisha miezi 5.
5 months. Uh-huh.
Sasa kwa sababu huyu baba alikuwa katika hali ya kuhitaji pesa, akatia sahihi tu.
Fine.
And then after that akachukua zile pesa akapeleka, akajaribu kuzifanyisha biashara
Mm.
na mambo yakaharibika zaidi. By the time anafika mwezi wa 4, amesalia na mwezi mmoja ndivyo aweze kuregesha zile pesa.
La la. Uh-huh.
He had nothing.
Hey.
Ikafika mahali akafunga biashara na hajalipa pesa za yule jamaa ambaye anajulikana he's a dangerous person.
What? Uh-huh. Kwa mwenye tamaa.
So mwezi wa 5 ulipofika, hata hakusubiri Shylock, hakusubiri jamaa mwendee, alimwendea yeye.
Uh-huh.
Akamwambia nimekuja kwa sababu ukiangalia our agreement ilikuwa imesema kwamba katika miezi 5 pesa una.
5 months. Unarudisha.
Mzee akamwambia sasa, unfortunately
Biashara?
biashara haijaenda vizuri.
Mm.
Kama unaweza tu ukanipa muda mdogo zaidi, nijaribu kutafuta tafuta hapa kule, nikusanye nikuletee pesa yako, I'll really appreciate. Shylock akamuuliza, hebu nikuulize aje mzee? So unafikiria sina matumizi na hiyo pesa? So wewe unafikiria kichwa yako hiyo inakwambia kwamba nilikuwa nimeweka tu hizo pesa zirembeshe kwenye zilikuwa.
We?
You know.
Uh-huh.
Akamwambia hapana, ni vile ambavyo unajua biashara ni ya faida. Akamwambia sasa, those are your own explanations.
Mm.
Tulikubaliana na you signed.
Uh-huh.
So whatever you are coming here to explain, mimi si bank. Sawa. Na hizo pesa utarudisha. Nakuja next week nizikose.
We?
Mzee akamwambia sitakudanganya, in one week sitakuwa nimeweza kupata hiyo pesa. Akamwambia now after that one week sasa tutaona kile ambacho kitafanyika.
Mm.
We will have to agree on some things.
One week ikaisha, hajapata do.
Okay.
Na unajua madeni, wacha nikwambie, ukisikiza simulizi za watu kule nje, vile ambavyo madeni yameingiza watu kwa mashimo.
We. We.
Kuna watu wameishi kujificha, kuna mtu alihama town fulani akaenda kwingine kwa sababu ya kitu deni.
Hey. Yeah.
So after one week mzee akajipeleka, akasema acha nijipeleka, hata sitasubiri akuje.
Yeah.
Akajipeleka, akamwambia nimekuja na mimi hata juu unaniona hapa, mimi sijapata pesa, nimekuja tu mikono tu.
Mkono tupu.
Jamaa akamwambia gadhe, mkono mtupu haulambwi, kuja.
Haulambwi.
We have to agree on something this time round. And I want to propose something, and that is what we are going to follow. Because failure to that, I'll sue you. I'm going to sue you. Na tuone basi kifedha nani atakimbiza mwingine. Mzee akamuuliza, what do you want us to do?
We.
Akamwambia, now this is what you're going to do. Na unajua tumeanza a bit late because, so nafikiri tutaongezewa muda.
Yeah. Yeah.
This is what you're going to do. Now that 5 months, 1 week after, you have not shown any sign ya kunilipa pesa zangu.
Yeah. Pesa zangu.
Now, you'll give me your daughter and I'll just, yes. Mzee akamwambia, huh?
Excuse me?
Akamwambia yes. Because hakuna sign na vile unaongea hapa huna do.
So I give you my daughter instead of money?
Sasa huna pesa. Akamwambia now this is what will happen. I'll have to marry your daughter.
Hey, hey, people joke.
If I marry your daughter, hiyo deni yote nitai cancel. Mzee akamwambia over my dash dash dash.
Might. Yeah.
You know? Shylock akamwambia, you think I'm joking? You think I'm joking? Haya, twende mbele.
Imagine heri twende mbele, because what's that?
Mzee akamwambia kama sasa that is the condition. Akamwambia okay. Najua inaweza kosa kuwa easy kwako, but this is what we are going to do. Okay? I want to give you an offer yenye hata wewe utabenefit. Tutakutana siku fulani hapa. Okay? Na mimi nitakuja na mawe. Mawe nikiwa nimeweka ndani ya mfuko. Na haya mawe nitakuwa nimeyapaka rangi. Kuna yale ambayo yatakuwa na rangi nyeusi na mengine yatakuwa na rangi nyeupe. Nitakuwa nimeyachanganya kwenye bag. Mawe tu hapo. And then ni mawe madogo madogo tu, you know. And then nitachukua mawe mawili. Moja black and another one white.
White.
Na hayo mawe mawili nitaweka ndani ya mfuko. Alright? And then that daughter of yours will make a choice. And the choice she's going to make, ata make through kuchukua one of those jiwes ambazo nimeweka ndani ya huo mfuko. And this is what will happen, mzee, because that is the best offer I can give you. Akipick a black one, definitely nitamuoa. And of course deni litafutiliwa mbali.
Mbali.
Akipick a white one, sitamuoa, okay? Na deni pia litafutiliwa mbali.
Mbali. Okay.
I'm also giving you an advantage ya vile ambavyo pia unaweza benefit. So akipick a black one, nitamuoa na deni nitaondoa because sasa atakuwa amesimamia hilo deni.
Deni.
Akipika white one, sitamuoa na deni pia nitaondoa.
Nitaondoa. Hai.
Then mzee akauliza, what if she doesn't pick any?
Okay.
Akasema if she doesn't, then I will sue you and still will have to refund the money, na hata hasara yote ambayo nitakuwa nimegharamikia katika hiyo kesi.
Kesi.
Then akamuuliza, ushawahi sikia zile kesi mimi nimefanya na watu wenye wamekosa kunilipa? Ushawahi sikia vile ambavyo zimeenda? Mzee akasema definitely yes. Is that the same thing that you want? I mean, kwani Kwani nikimuoa, what is the worst that could happen?
Aye.
And anyway, you owe me money, a lot of it. So please, just go discuss with her. And mzee akarudi home.
Okay.
Akamuita the daughter, akamwambia kuja. So akamwambia hivi ndivyo kumeenda, and of course akamuexplainia all those conditions. By the time hata anaanza kuexplain, the daughter was crying.
Yeah.
Then the daughter akauliza baba, "Dad, so what is your suggestion?"
Mm-hmm.
Baba akasema, "As you know, this guy, he's just a wicked man. And of course I know wale watu ambao wamekosa kumlipa wakaenda mbele, vile ambavyo wamehangaisha watu.
Mm.
Ameenda up mpaka kuchota properties za watu. This is just a wicked man.
Yeah.
Na ni ukweli ya kwamba the money ambayo ninam-owe is a lot of money.
Mm-hmm. Mm.
Yenye honestly hata nikiuza mimi najua tu is a bit crazy. Alikuwa amechukua pesa mingi hata yeye. Akasema, "Now my daughter, just go think about it.
Mm.
Just go think about it. Because there's a possibility unaweza pick the white one." So the daughter akauliza baba, "So you're suggesting that actually we participate kwa hiyo nini yenye?"
Yeah. Mm.
Akasema, "Now what are we going to do?" And for the first time the daughter saw the father akimwaga machozi.
Mm-hmm.
Akamwambia, "Just go think about it."
Yeah.
So the daughter akamwambia, "Kulingana na vile ambavyo unaongea, it's like you're telling me you have already given in.
Mm-hmm. Yeah.
And the guy is a wicked man.
Mm-hmm.
He takes advantage of people.
Yeah.
But it seems like we don't have a choice."
A choice.
Then the daughter said, "It's okay. I'm in."
Mm-hmm.
Babake akamuuliza, "In case you pick a black one,
What happens?
are you prepared psychologically
Mm. To get married to that particular tricks.
to get married to that particular one?" The daughter akauliza baba yake, "What choice do I have? I'll train myself to be his wife."
Mm-hmm.
Babake akamwambia, "May God forbid." And the day came and they thought it was a joke. So wakaandamana, wakaenda kwa huyu jamaa, wakafika, they found the guy smiling because sasa najua this is the day.
Mm-hmm. Mm. The day.
Na ni kweli, akakuja na mfuko ambao uko na mawe mawe ndani, na akawaonyesha ya kwamba ni black, black, yalikuwa madogo madogo tu ya round, eh?
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Akaambia kama mnavyoona, black ones and white ones, na huu ndo ule mfuko una kitu ndani.
Mm.
Wakachika wakasema hauna kitu ndani. All along the father anaongea, but tears, and you could even feel the pain because ameona this guy has taken advantage of me, because amerealize ya kwamba I'm not in a position ya kuweza kumlipa sasa hivi.
Mm-hmm. Yeah. Mm. Mm-hmm. Yeah.
Akasema, "Ah, whatever happens."
Happens.
Then Shylock akasema, "Good, now I'm going to pick yale mawe mawili as we agreed, and then we see the way forward." Do you know what he did?
Mm-hmm.
Alienda kwenye ule mfuko, akachukua mawe mawili, but two black ones.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And then kisiri akayaweka ndani ya ule mfuko.
Mm. Hey.
But the daughter saw.
Uh-huh. Uh-huh.
Akaona kama macho yangu hayajanidanganya, ameweka mawili
Mm. Na yote ni ya black.
black ones.
Uh-huh.
Na condition ni kwamba nikipick a black one, definitely mimi ni mke wa
Mm. I get married. Wa mtu.
The daughter akasimama hapo sasa, akajua niko na option kadhaa. First,
Mm-hmm.
nichukue nikijua kabisa nitaolewa.
Mm-hmm. Mm.
Two, Nimuexpose.
Mhm.
Three, nikatae baba ashtakiwe.
Mhm.
So the guy was smiling. Kakuja akamwambia, beautiful lady, time has come for you to decide your fate.
Mm. Na yeye mwenyewe asha decide huko. Anyway.
The daughter to this man, akiwa na a lot of anger,
Mhm. Mhm.
na after she saw what happened,
Mhm.
akasema, let us see. Haya. Akaweka mkono, knowing very well ya kwamba ndani
Mhm. Ni ile jiwe la black.
Mawili
Mawili.
And she picked.
Mhm.
Na kwa sababu yalikuwa madogo, akachukua, akashika vizuri kwenye kiganja cha mkono wake, akatoa mkono
Mhm. Mhm. Mhm.
na akasimama.
Mhm.
And then Shylock akasema, very, very well. So you have decided your fate. And the fact that you have participated katika huu mchezo, then that definitely means whatever stone you picked
Mhm. You've thought about it and that is it.
is a done deal.
Mm.
Akauliza daughter to this man, are we in agreement? The daughter said, yes. Kaangalia baba, akamwambia, are we in agreement? The father looked at the daughter, akasema, yes.
Mhm.
Akasema, as you can see, we are not just the three of us. Si mnaona kuna mashahidi ambao wako hapa, nimewaleta so that they can witness the whole thing.
Mm. Mhm.
Now, lady, let's see kile ambacho umechukua.
Umechukua. Mhm.
Huyu msichana akamwambia,
Mm.
now that I am deciding my fate right here, can I make a suggestion?
Mhm.
And then the guy was like, of course it depends. Ni suggestion ya aina gani that you want to make?
Mhm.
Akasema, no. I first want you to assure me that whatever suggestion I'm going to make, yes, we are going to follow your rules up to the last one.
Mm. Your rules. Uh-huh. Mm.
But please, allow me to make this one suggestion for the sake of my father.
Mhm. Mm.
So that hata nikikuwa your wife, baba yangu atakuwa,
Niko sawa.
please allow me to make that suggestion. Shylock akasema, si anajua of course ya kuna a black, akasema, of course you can.
Well, yeah.
Akamwambia, if I make that suggestion, will you agree to it?
Mhm.
Akasema, come on, make a suggestion, girl.
Mm.
The lady said,
Mhm.
Dad, and then akaangalia yule jamaa akamwambia, you and your witnesses,
Uh-huh.
niko na hili jiwe ambalo nimelichukua hapa,
Mm.
but I know there are various ways ya kujua nimechukua jiwe lipi.
Mhm. Mhm.
Now this is my suggestion.
Mhm.
If we check lile jiwe ambalo limebaki pale ndani ya bag, definitely
Mm. We'll know what I have here.
all of us tutakuwa tumejua what I have.
Yeah. Mhm.
Because as you all know, pale ndani there was a black one and a white one.
Mm. A black one, a white one,
So definitely that means ya kwamba it's either I have a black one or a white one.
or a white one. Yeah.
So by checking chenye nimeacha ndani ya bag, all of us will be in a position to know nimechukua jiwe gani.
What is there? Mhm. Mhm. Jiwe gani? Mhm.
And I'm telling you, lile ambalo nimelichukua based on kile ambacho kitabaki pale ndani,
Mm. Mhm. We'll follow that.
we'll follow that.
Mm.
That is my suggestion. And Mark you, umesema ya kwamba you are going to do as per.
Mhm. My suggestion. Hmm.
The Shylock looked at that girl
Yeah.
and then akasema, Then he proceeded. Kaenda akaangalia, akachukua, akalitoa, akasema, "Una bahati, you picked the right one. Otherwise today wewe ungekuwa
mke wangu.
Una bahati sana. The girl akamuuliza, "Can I show everyone the one that I picked?" Shylock akasema, "Unaonesha ya nini? See, we all know the fact that the black one ndio imebaki, then pick the white one.
I have the black one. It means that you have the white one.
Kwendeni." And the girl akaweka mkono kwenye mfuko, akaambia baba yake, "Dad,
We are free.
let's go home." So the father realized ya kwamba hapa there is something that is not really adding up.
There is something. Yeah.
Because the courage yenye nimeona my daughter akiwa nayo, I have never seen it before. So baba akasema, "Sure, let's go home." Walipotoka tu hivi, baba akamwambia, "Hebu nione yenye ulichukua."
Yeah.
And the daughter was like, "See,
It's a black one.
that man is like a demon." Alikuwa amechukua two of them black, ameweka ndani, knowing very well ya kwamba hata kama ningechukua aje, ningechukua tu a black one.
Black. The black one.
But God alinienable nikaona. And God has given me the wisdom
Of how to handle it.
of how to handle that situation professionally as per the agreement.
Yeah.
Baba akasimama akasema, "Are we not supposed to go back and tell him what he did?
Yeah.
Akamwambia, "Let him perish with his wickedness.
Yeah.
Let's go home. We have won the battle." And they went home. So, which means ya kwamba, as per the agreement, the money that this guy alikuwa na all yule msee
Yeah. Ikatolewa.
and the advantage alikuwa anataka kutekia huyu mzee
Ikatolewa pia.
Are we together?
Yeah.
That tells you ya kwamba there are wicked people out there. That is the truth.
True. Right.
And sometimes unaweza jipata in a situation whereby they are on your case and they have given you conditions. But these conditions are not conditions, these are traps to trap your destiny.
Yeah.
If you ever find yourself in such a situation, may God intervene and give you wisdom and actually confuse them, thinking that they are really taking advantage of you.
Yeah.
They will end up losing that battle.
Yeah.
And in case wakisha lose, what does that mean? You have
One.
So in every situation ambayo tunajipata ndani, let's avoid panicking.
Yeah.
Let us remain calm. Because wakati ambapo you are calm and telling God, "Take over, Lord. This matter is beyond me.
Yeah.
Show me the way." Mungu atakuonyesha mitego yao yote na pia atakuonyesha njia ya kutokea.
Wow.
And that is the Tega Sikio
For today.
for today.
Wonderful. I really love how that girl handled the case. So it's up to us pia, unajua how you handle things, because kuna watu wanatakanga tu kuropokwa. As long as I've seen something, I want to handle it immediately. You don't even think about it. You don't even ask God to give you the wisdom. Yani, you just do things. So may God really, really help us. So that's the Tega Sikio for today. Tutumie feedback yako katika 0721 105 105 kwenye WhatsApp, 23814 kwenye SMS code, which is absolutely free, or MBCI TV Facebook page on the comment section where we are broadcasting live. Usiende mbali, we'll be right back.